Mtazamaji wa Friday Gospel, leo katika njia ya simu tunaungana naye Zablon Japhet kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kimuziki, na hii ni simu moja kwa moja kutokea Kahama tu Dar es Salaam. Langu jina ni George Shilati, lakini pia tutagusia hali ambayo imetokea sitofahamu kuhusiana na mchepuko aliyejitokeza akidai kwamba amezaa na marehemu Marco na akidai baadhi ya mali ili apewe. Huyu hapa Zablon Japhet katika laini ya simu anaweka bayana kuhusiana na mambo haya.
Mambo vipi?
Safi, uko live kupitia nPoint na katika kipindi cha Friday Gospel leo.
Ndio.
Nataka tuzungumze mambo kadha wa kadha ya kimuziki hususani kwa kundi la ZABRON SINGERS
Naam.
ambako mapema mwezi uliopita mlitoka kumpumzisha mwenzenu. Vipi mkakati wa uimbaji katika kikundi cha ZABRON SINGERS katika mwaka huu? Mtasajili mwimbaji mwingine au mtapumzika kwa sasa, mtaendelea na wengine waliopo?
Hatujakaa kujadili chochote kuhusu mambo ya usajili kwa sasa bado.
Ndio.
Naam.
Mitandao ya kijamii inazidi kuandika habari mbalimbali kumuhusu marehemu Marco Japhet, hususan katika taarifa ambayo iligonga vichwa vya habari ni kwamba kuna binti mmoja ambaye alijitokeza kusema kwamba alizaa na marehemu. Hili lina ukweli gani nyinyi kama ZABRON SINGERS?
Halina ukweli wowote na hatukuona haja yoyote ya kujitokeza kuanza kupambana na jambo ambalo halina ukweli wowote. Na kiuhalisia ni kwamba hivi ni vitu vya mitandaoni, ni kipindi ambapo watu wanatumia jina la mtu kuongeza followers na kupata subscribers. Kwa hiyo si hatukuona kama kuna sababu ya kuendelea kubishana na mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini yule binti alijitokeza akasema yuko tayari kupima DNA ili kuthibitisha kwamba mtoto.
Tuna taarifa rasmi na hayo mambo, tuna taarifa rasmi na hayo mambo. Huyo mtu alilipwa hela, alilipwa 50,000. Bahati nzuri kuna baadhi ya waandishi wa habari wema walitupa ripoti kwa kile kinachoendelea. Kwa hiyo tuna taarifa rasmi ya hayo mambo, lakini hatujataka kuyazungumzia. Ni watu ambao wanatafuta majina kwa namna yao. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kulijadili zaidi, maana umeuliza na nikakwambia sio taarifa za kweli. Ndio.
Kwa hiyo umesema aliyezusha hayo mambo alilipwa shilingi 50,000 ili kumchafua marehemu, si ndio maana yake?
Of course. Ndio.
Na ni kwa nini hili linatokea hasa hususan Watanzania wengi wanaingia katika mambo kama haya, mchafua marehemu kipindi akiwa hai haikuwahi kujitokeza. Unafikiri chanzo ni nini hasa?
Nimezungumza mwanzoni, ni vitu ambavyo vinafanyika kwa lengo la kuongeza followers na kuongeza subscribers. Na sio hilo tu, kuna vikundi vingi ambavyo vinafanya mchakato wa kusambaza habari zozote wanazoona wao ni sahihi kwao, bila kuangalia madhara ya wahusika kwamba wanaathirika vipi kisaikolojia. Sasa kwa kazi yetu sisi sidhani kama ni sahihi zaidi kuendelea kuyazungumzia haya, maana the more tunayazungumzia the more watu wanaongea vitu vingine zaidi. Kwa hiyo mimi sioni kama ni sawa sana, lakini ni vitu tu ambavyo watu wanafanya kwa matakwa yao binafsi.
Haya, tuje tuzungumzie sasa, tuachane na kikundi ambacho unakinoa. Tuzungumzie wewe binafsi, mkakati wako ni upi Zablon? Tunaona baada ya kutoa ile single nyingine umepoa kidogo. Unaandaa mikakati ama unasubiri subiri kwanza mwaka upoteu?
Unaulizia kwa kazi za kundi kama ZABRON SINGERS au mimi peke yangu?
Za kwako binafsi.
Mimi nimekuwa nikiandaa album by the way, hata wakati huu msiba unatokea nilikuwa kwenye process ya kuachia album yangu, lakini kwa sababu ya msiba nikawa nimekaa niangalie kwanza ili la mwenzetu lipite ndo niendelee na hii habari. Lakini mimi niko sawa, nina kazi zangu na ni mpya kabisa, nina albamu yangu mpya nitaitambulisha muda sio mrefu. Ndio.
Tutegemee nini katika hiyo album sasa mpya ambayo unakuja nayo Zablon?
Tegemee mambo mazuri, ujumbe mzuri, kubarikiwa, basi ni hicho tu. Nyimbo zitakuwa ni nzuri. Unajua kadri siku zinavyoenda, hupaswi kufanya kitu ambacho umewahi kukifanya. Unapaswa kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya kile ulichowahi kufanya. Labda hicho tu ndo naweza nikasema.
Tumeona baadhi ya waimbaji wa muziki wa Injili wa Tanzania walikuja kukupa pole Kahama. Tuliona baadhi ya waimbaji wakubwa tu waliungana na wewe katika kukupa pole. Umeplani pia kuachia ngoma nyingine na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nyumbani Tanzania?
Hiyo ni mipango ambayo unaweza ukaisema leo ukaaibika, kesho haijatimia. Kwa hiyo ni kama ikitokea kuna kazi kama hizo nadhani zitaonekana, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema lolote, japokuwa tumekuwa tukifanya nyimbo. Mimi binafsi pia nimekuwa nikifanya nyimbo na waimbaji wenzangu. Kwa hiyo ikitokea kuna nafasi ya kufanya kazi na mtu yeyote pia ni sawa.
Zablon, la mwisho sasa kuambia mashabiki zako wanaofuatilia muziki wako, nini wategemee kutoka kwako?
Mi nawashukuru tu kwa upendo, na niwapongeze kwa namna ambavyo wanaendelea kutufariji. Kuna watu wamekuwa wakiandika meseji za faraja, ushauri na vitu vingine. Tunawashukuru sana, waendelee tu kutusapoti, waendelee kufuatilia kazi zetu, kazi za ZABRON Singers, lakini kazi za kwangu binafsi pia. Ndio.
Na pengine basi mkakati wa uimbaji kwa mwaka huu mmeuwekaje nyinyi kama kikundi mnacho sambaza Injili ya Kristo?
Sisi tutaendelea kama kawaida. Sio kweli kwamba labda kuna wasiwasi wowote kwamba hatutafanya kazi, hapana. Tutaendelea kama kawaida, lakini kwa sasa hivi bado tuko kwenye mapumziko na hatujaanza kazi rasmi. Kama kuna mahali tunafika kwa ajili ya huduma ni kwa labda kama ni kwa dharura, lakini officially kwa sasa hivi tuko kwenye mapumziko, na baada ya hapo sasa tutakuwa na taratibu maalum, tutakuwa na mikakati na kazi itaendelea kama kawaida.
Zablon, wimbo ulioutunga wa kumwaga Marco imeniuma sana. Ulikuwa ni wimbo ambao ulitembea sana katika akaunti za YouTube sana na kutrend kushika nafasi ya kwanza. Ile ilikuwa ni idea yako au kuna mtu mlishauriana katika kutengeneza ule wimbo wa kumwaga Marco?
Hapana, kuna mtu mwingine yote ambaye tumesaidizana na yeye. Ni wazo tu la kwangu, ni idea ya kwangu, ni wimbo nimeuandaa mimi nikiwa peke yangu. Ndio.
Hongera sana. Unafanya vizuri. Tumeona YouTube imetembea takriban siku kadhaa hivi imekaa katika nafasi ya kwanza. Hongera sana Zablon.
Asante, asante.
Tukija kuzungumzia katika masuala ya kimuziki sasa. Kuna mwaliko mwingine wote ambao mmeupata kutoka maybe nje ya Tanzania au nje ya mkoa mara tu baada ya kumaliza mazishi ya Marco?
Ya, mialiko ipo na ipo tu mingi. Mialiko ya nje pia ipo, nadhani muda mwafaka utakapofika tutaiweka wazi na watu watajua kwamba tumealikwa sehemu ipi, nchi gani, tutawaambia. Ndio.
Pengine mtakaposajili sasa mwimbaji mpya kwa ajili ya kuja kukava nafasi ya Marco, mtatumia vigezo gani katika kumtafuta mtu huyo?
Vigezo hivyo hivyo tu ambavyo huwa tunatumia siku zote, maana sio kwamba hatujawahi kusajili watu, huwa tunasajili na kuna vigezo ambavyo tumekuwa tukivisimamia. Lakini sasa watu ambao tulikuwa tunachukua usajili ni mimi pamoja na Marco. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nimebaki mimi peke yangu kuhakikisha kwamba tunapata mtu sahihi kwa ajili ya kufanya naye kazi. Ndio.
Haya, mtazamaji ambao unafuatilia Friday Gospel leo kwa njia ya simu niko naye Zablon Japhet, tunazungumza masuala ya kimuziki na langu jina ni George Shilati. Nikushukuru sana Zablon kwa kuungana na nPoint na katika kipindi cha Friday Gospel. Mungu akubariki sana Zablon.
Asante.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana katika hili
Bali mimi mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba. Hey.
Mungu wangu nisaidie. Mbona nahisi Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Umeniacha nimeumia
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?